Jackson, ingekuwa ni accident unaweza useme walikuwa wanaenda mahali fulani, accident ikatendeka, lakini sasa mmoja anangojeka, mwingine anangojeka.
Yes.
Family iko na watu wengi, hebu muniambie, family iko na watu wengi, hakuna mwingine amengojeka, ni hawa watoto wako wanangojeka, mmoja akikufa mwingine anangojeka hivyo. Kwa nini wanakuulia watoto na wanakupumbaza macho? Ndio sauti zote unasikia kwa masikio yako, wewe utakuwa unajua tu ni mtoto wako. Hata maybe hata alikuwa anaongea na watu wazima, maybe hata alikuwa anaongea na watu wazima tu, na yeye tu juu amepumbazwa macho, anasikia tu sauti ya mtoto wake kwa masikio. It's so sad, guys. Na the most important, tukiwa outside Kenya, wakati yani uko mbali na mtoto wako, hebu tujifunze kuomba. Take time, hata kama hujui kuomba, hata kama wewe mwenyewe.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen. Jackson hapa. Naam, ladies and gentlemen. Leo niko na hao warembo wangu. Yes.
I'm the Ivano TV. Thank you so much.
I'm Susan Elian, karibuni sana.
I'm Lucy Daniel's channel. Much welcome, guys.
Okay. Karibuni. Now, ladies and gentlemen, wapenzi watazamaji wenye mna watch popote mlioko, tunawashukuru sana kwa support yenu wenye mmekuwa mkitupatia day and night. Yes, na ile topic tunataka tuongelelee leo ni moto na inawahusu wasichana wenye wanafanya kazi Uarabuni, especially wale wenye huwa wanaacha watoto nyumbani na wanaenda wanawachia familia zao ama wanaachia relatives. Na msichana mwenye tunaongelelea leo ni msichana mwenye anatoka Uganda. Huyu msichana alienda Saudi Arabia kufanya kazi ya nyumba na akawachia familia yake watoto wamwangalilie. Na unajua in this case kuna watu wakiendanga kufanya kazi Gulf wanaanzanga kuongea na familia zao immediately, na kuna wengine huwa wana take time before waprove kwa hao wadosi wao kwamba they can fanya nini, yeah, they are worthy to be with them. So kuna watu wananyimwa simu mpaka a certain period. So it happened to this lady, alipoenda kule alinyimwa simu kwa mwaka moja, na wakati alianza kutuma pesa familia yake ilimpatia, kumbe ilikuwa inasemekana watoto wake walikufa, walikuwa wamekufa, so walitafuta ujanja venye watakuwa wana skim pesa kutoka kwake, so walitafuta watoto wa jirani, ndio huyu msichana alikuwa anaongea na wao, kumbe watoto wake walikufa na hakuwahi ambiwa. So for all those 4 years amekuwa akiongea na watoto wa jirani, unaona. So hiyo ndio topic ya leo. So na nataka nimpatie Susan aweze kutuexplainia hii story venye iko. Thank you, welcome Susan.
Yeah, so karibuni sana guys, and guys, hii topic ni serious sana, ni very serious, especially kwa sisi wanawake. Unapata mtu umekuja Gulf, maybe hata hauongei na familia yako, ama unaongea na family and then hauongei na watoto. Sisi kuna wengine, kuna some of us I know, maybe family inataka ikupigiange mchana, ukiuliza watoto wako wapi, unaambiwa wako shule, wameenda kucheza, wako kanisa, wameenda, like unapewa excuse mingi mingi ya wakati unataka kuongea na watoto. Usiku ukipiga watoto wamelala, hautawahi pewa time uongee na watoto. Na ile time umeongea na wao ni audio call. Hawataki uone watoto venye wanaendelea, na pia hawataki uongee na watoto sana, ndo watoto wasikwambie ile life wanapitia. So guys, kama umekuja hizi Uarabuni ama tuseme tu umetoka outside Kenya, unafanya kazi nchi ingine, make sure hata kama si daily, after siku moja umeona watoto wako. Ukipitia leo, kesho umeona watoto wako. Liwe liwalo, hata heri ukosane nao family members, lakini uone watoto, uone venye wanaendelea, uone wako aje, na utake kukuwa na deep, deep conversation na watoto, ujue vile wanaendelea. Manake huyu mwanamke wa Uganda inasemekana that amefanya kazi Saudi miaka 4. Kwa hizi miaka 4 amekuwa akituma pesa, amekuwa akipiga simu na anaongea na watoto wa jirani, lakini hajawahi piga video call. Ilikuwa tu audio call, anaongea na watoto wa jirani, wanamwambia mam, tuko sawa, vitu mingi. Na kumbe watoto wake walikufa mwaka wa kwanza vile alitoka kwao.
Lakini family wamenyamaza, watoto watatu walikufa wakazikwa na hakuambiwa. Family imemkubalia tu afanye kazi akiwatumia pesa, lipieni watoto shule, baieni watoto chakula, baieni watoto nguo, hizo vitu zote wakijua vizuri sana that watoto wake walikufa na hawakumwambia. Na juu yeye pia hakuinsist kuona watoto wake, pia hawakujali sana kumwambia. So guys, kama unafanya kazi nje, in fact before utume hizo pesa, takanga upigie mtoto wako video call, umuone na umuulize yeye mwenyewe anataka nini kwanza. Usikuwe tu unatuma pesa eti unawatumia tu watu pesa, unatuma juu ya watoto wako. So before utume, make sure umeongea na mtoto, akuelezee ni nini anataka, maybe shule, akwambie akoaje, mwalimu alisema aje, like utake tu ukue through na mtoto kiasi, aongee like afunguke roho. Usikuwe mtu akutumanga tu pesa direct, ama mtu akukua don't care eti wewe si lazima niongee na watoto wakiwa na mama wako sawa, wakiwa na auntie wako sawa. Hakuna mtu guys anaweza kupendea watoto wako kama venye unaweza jipendea wewe. So tafadhali wenye tuko huku to make sure tumekuwa tukiongea na watoto wetu. Yeah.
Hiyo video mi niliona, it's really really so sad. Kuona mama anarudi nyumbani na kupata watoto wake hawako. The first thing I would like maybe to advise someone, cause watu wengi sana najuanga wanakuja huku and they go through a lot. Kitu ya kwanza, unaenda kwa familia yenye unaenda kufanyia kazi, wananyima wasichana simu. I always advise people, kitu ya kwanza ukifika kwa familia na wakunyime communication ama wasema watakuwa wanachukua simu yako, don't stay in that family. Simu yako hiyo ndio, that is your family. Hiyo ndio inaweza kukusaidia in case of anything. Kama uko na shida kwa hiyo nyumba, that's the only thing can help you. Because hata ukapata shida na uko na hiyo simu, hakuna mtu unaweza pigia. Hata unaweza pata shida ukiwa tu kwa hiyo familia, maybe you are in your room, na huwezi hata pigia hata bosi wako mwambie umepata shida. So I always say, simu it's mobile. Enda na simu yako kila mahali. Unaona? Kaa na simu yako, usikubali hata kaa ni kazi. Mimi nasemanga usitumie simu wakati unafanya kazi, but make sure umeelezea hiyo familia, mimi nataka kukaa na simu yangu, na in case wakikataa uambie sasa mimi sitawafanyia kazi. Kitu ingine, most of us, contracts zenye tunakuanga tume sign zinakuanga zimeandikwa au watu ndio wanafaa wakupatie everything, yani vitu zote za kutumia, so mpaka wifi wanafaa wakuwe unatumia. Unaona, kama umetoka Kenya maybe una simu poa, kuja ufanye kazi, ununue simu yenye utakuwa unaongea na watu wenu na kamera video, yani video ya. Kitu ingine pia kununulia wazazi, because unajua watu wengi wazazi wetu hawana simu smartphone, so it's good unanunulia mzazi wako smartphone ama mtu mwenye ako na watoto wako, ndio ukuwe at least unaona watoto. Unaona, kitu ingine it's not good, yani kuweka ile trust sana, unaona, kwa mtu mwenye umeachia watoto wako. Sometimes it's good unaambia mtu mwingine hapo, yani enda usalimie mtoto wangu, unaona, because ujue sasa ukiambia mtu enda usalimie mtoto wangu, huyu ataenda na aone venye huyo mtoto anakaa, unaona. Cause most of the time naonanga watu wanakuja huku, lakini ile time uta home, yani ndio unasema mtoto amegojeka mpaka ako na kosi yako nini, but the moment mtu ako Gulf, she don't take care, she don't bother, unaona, kufuatilia mambo ya watoto. Yeye anasema tu watoto wako sawa, unaona. So it's really really sad. Hata kama tunaacha watoto, let us be responsible, ya tukue tunaangalia hali zao. Yeah. So Ivano, you can continue.
Okay, thank you so much, thank you so much. Kitu yenye mi naweza sema ni wazazi wenye tumeachia watoto wetu, tafadhali, hata kama ukuwe umeachia rafiki yako, kazini yako, brother yako, sister yako watoto, mimi naweza waambia Wakenya, tafadhali, kama ni kitu imefanyika tu mtoto akakufa, huwezi ua mtoto. Usiogope kuambia mamake. Ambia mamake mtoto amekufa, at least mtu akuje azike tu mtoto wake. Juu hiyo video kweli ilinikasirisha sana. Watoto watatu sio mchezo guys.
Watoto watatu kukufa na ujui na ni watoto wako sio kitu rahisi. Alafu kitu ingine yenye imenikasirisha na imeniuma sana. How comes mimi yule mtoto wangu mwenye nimezaa nikuwe naongea na yeye kila siku na sijui sauti ya watoto wangu? Imagine watoto watatu, unaongea na watoto watatu na sauti tofauti. Yani hiyo kitu mpaka sahi I'm still doing some researches about it. Juu ni kurogwa ama ni nini? Eh? Yani imagine, unajua watu wengine hawawezi elewa na hii uchungu. Mtoto wa kwanza anakufa, wewe uko Gulf, hauambiwi, wanazika. Mimi hata naona ni kama ni drama, ni kama ni video. Yaani mimi hata ningekuwa huyo dem, mimi hata sijui ningekuwa already nimekufa. Mtoto wa pili anazikwa kama hauko. Mtoto wa tatu anazikwa kama hauko. To make the matter worse, unatuma pesa ati watoto wako wanunuliwe chakula, walipiwe school fees, wanunuliwe nguo, na watoto already washakufa, na si eti utaenda upate hizo pesa, utaenda upate wameshatumia. Yaani vile huyo demu alikuwa anaelezea, mimi mpaka nililia, niliona hiyo video nililia, yani niliona kama ni mimi, yani nililia sana. Kwa hivyo mimi message yenye naweza ambia watu wenye tumewaachia watoto, mtoto akigonjeka msiogope kutuambia. Na guys, wacheni niwaambie, hata kama saa zingine tuache, unaona kama mimi, mtu kama mimi sina kuanga na haka kasimu kadogo, maybe unaweza enda kwa hiyo nyumba, watu wa hiyo nyumba wakwambie kwao utakuwa unatumia haka kasimu kadogo. Saa zingine ambia hata Waiguru wako ama Waititu wako akupee tu simu uongee na watoto wako video call. Juu aki mimi hiyo video imefundisha watu wa Kenya, Waafrika wenye wako hapa Gulf somo kubwa sana. If haujaona hiyo video, go and rewatch that video tu pole pole na utasoma a lot of things. Hiyo video imetuchanua, imetuchanua kabisa guys. Alafu guys, kitu ingine ni saa zingine sisi Wakenya wenye tuko hapa Gulf, unatuma pesa watoto wako wanunuliwe nguo. Imagine unaenda unapata hawajanunuliwa nguo. Unatuma pesa ya school fees, unasikia watoto wamefukuzwa. Na hata hiyo school fees hata ijalipwa na umetuma. Yani uchungu wa mwana nimekuja kurealize aujuaye ni mzazi. Yani hata unaachia baba ya mtoto huyo mtoto, lakini hata unamtumia kila kitu, but he is not bothering to take care of that your son ama your daughter. Unaachia sister yako, she is not being bothered. Unaachia mamako, yani hata unashindwa utafanya nini. Yani watu wengine unaona, ndio maana unaona watu wengine wenye wako Gulf, depression is taking us over. Alafu kitu ingine vile tu Lucy amesema, kuweni na marafiki, wachana na makazin ati majirani, hapana. Kuweni na marafiki wa mbali wenye wanakaa mbali, at least mtu mwenye unaweza tuma tu chini ya maji aende tu kwenu, aende tu kwenu hivyo accidentally kama ajulikani, aende tu akuangalilie watoto wamevaa vizuri, wako aje, aongee aongee na wao. Anyway guys, thank you, thank you. It's a nice topic. Thank you.
Very nice, very nice. Tunaendelea vizuri. So guys, hii story ya watoto hii, hey, manzee inaudhi sana. Ndio sasa huyu msichana amekaa nje 4 years and then wana watoto. Na ukijiuliza 4 years iliendaje na mtu anafaa kukaa Gulf 2 years? Could it be huyu msichana alikuwa amekemboi? 'Cause like si mtu anafaa kumaliza 2 years, ama aliamua kuongeza kunini kuongeza contract? This is what I don't understand. Aliongeza.
Aliongeza contract, aliongeza, but ni kama tu alikuwa ametupiwa kitu. Unajua sometimes tunakujaga huku kazi and then pale kwa family kuna ile kitu inatukula. You know, so nowadays family members ndo wanatukula, wanatukanyangia slippers mbaya sana. Una step mbele maybe your brother, your sister ama maybe your auntie anakukanyangia slippers, unarudi nyuma ama unaanguka. So to me I think huyu mwanamke alikuwa ametupiwa kitu cause venye Ivano amesema si normal kabisa kabisa. Hivi ni bebe mimba miezi 9, Nizae ninyonyeshe kama mwaka, nilee mtoto aanze kutembea, ajue kuongea, aingie shule na nikuwe sijui sauti yake. Lazima kabisa najua sauti ya yule mtoto, hata akiwa na homa lazima nitauliza kwa nini, kwani hujavaa sweta, kwa nini uko na homa? Juu nasikia amebadilika. So sijui ilifika aje huyu mwanamke ameongea na watoto wa jirani yake for 3 years, for hizo 4 years. Sielewi hiyo kitu. Ama Uganda Shakahora imefika huko na hatujui. Maybe hizo cult za Mackenzie zimefika huko. Maybe kuna hizo cult pia. Maybe ziko na hatujui. Unajua pia hizi makanisa siku hizi si zote mzuri. Hawa watoto wanakufa aje wote pamoja? Unajua ingekuwa accident, Jackson, ingekuwa ni accident, unaweza useme walikuwa wanaenda mahali fulani, accident ikatendeka, watoto wa...
Yes.
Lakini sasa mmoja anangojeka, mwingine anangojeka. Family iko na watu wengi. Hebu muniambie, family iko na watu wengi. Hakuna mwingine amengojeka, ni hawa watoto wako wanangojeka, mmoja akikufa mwingine anangojeka hivyo. Kwa nini? Wanakuulia watoto na wanakupumbaza macho. Ndio sauti zote unasikia kwa masikio yako, wewe utakuwa unajua tu ni mtoto wako. Hata maybe hata alikuwa anaongea na watu wazima, maybe hata alikuwa anaongea na watu wazima tu, na yeye tu juu amepumbazwa macho, anasikia tu sauti ya mtoto wake kwa masikio. It's so sad guys. Na the most important, tukiwa outside Kenya, wakati yani uko mbali na mtoto wako, hebu tujifunze kuomba. Take time, hata kama hujui kuomba, hata kama wewe mwenyewe ujiombeangi, take time to pray for the kids. Kuanga hata sometimes unafaa hata ufast, hata siku mbili tatu, ombea watoto wako vizuri sana. Huwa unakumbuka watoto kwa maombi. Maombi ndio inasaidia hawa watoto. Juu hatujui tuliwaacha wanaangaliliwa aje. Tunasemanga watoto wetu sisi wanaangaliangwa na Mungu. Yes, kuna wale watu wanawapikia, wanawapea sijui nini, lakini wanaangaliwa na Mungu. So ukiwa huku, make sure unaomba sana, unaombea sana hawa watoto. Yaani waweke tu kwa maombi kila wakati. Yeah.
And then kuna kitu moja pia nilikuwa na inanisumbua sana. You remember last time the topic we had about parents. In this case kuna vitu mingi sana zenye zina ni red flag, zinaleta red flag, like ukiangalia wazazi, huyu mwana msichana huenda ikawa alikuwa na mama wa kambo ndiye aliachia watoto. Juu wazazi pia huwa wanaua. Tulikuwa tumeongelelea kuhusu vile wazazi kama mzazi hajai kukupenda, hata usidhani hata ukiwa na pesa atakupenda. Not of kuongea sijui kama akupendi itakuwa aje anakulelea watoto. Hata mtu mwenye akupendi itakuwaje anakulelea watoto? Unajua wanaitanga watoto wao watoto wako bastards. Unaona? Wanawafanyisha kazi, wanawafanyisha kazi. So nikiangalia hii kesi ninaona tu ni kama tu like huyu mama aliamua tu kuroga hawa watoto ama something happened, money rituals, ama hata alichukua watoto akaenda akazika kwa sababu ama aliwanyonga tu. Unajua ina happening. So kwangu mimi naona hivyo kwa sababu it's not normal. Ama wewe Lucy unaona aje?
Pia mi naona like unajua kitu ya kwanza, let us try to look for someone who is responsible. Unaona? Maybe mtu anaweza fikiria unaacha watoto, uache tu useme mi nitaacha watoto kwetu cause watu wenu wako. But those people, kitu ya kwanza umewachia cause ni familia yako, but you have not checked or they are responsible. Unaona? Hiyo ni kitu kubwa sana watu wanafaa kuangalia. Yaani si kuacha mtoto tu kila mahali. Unaona? Na si kuacha mtoto tu cause yani unataka kuenda. Mi kitu ya kwanza nasemanga kama unajua like huwezi kaa Kenya tuseme sasa ati utakufa. Unaona? Si hata hiyo time ulikuwa Kenya bado ulikuwa unakula na unakunywa. But make sure ukiacha mtoto wako umemwacha mahali safe. Unaona? Let me tell you guys, mi ile time sasa nilikuanga Kenya, mamangu alikufanga kitambo 2008, so mi nikabaki na babangu. So babangu ndiye ametulea. Na like me, I'm the first born, venye niligrow, siwezi taka kupatia babangu burden. Unaona, singetaka nimpatie burden ya mtoto wangu. Ametulea tu vizuri sana. Yani kaa kuna mtu na salute, ndio mzee. Ametulea tukiwa 9 of us na ametulea vizuri sana. But me being the first born, siwezi taka ati niende Sikutaka niende nimwekelee mzigo ya mtoto wangu, unaona, na bado kuna watoto wengine hapo, watoto wadogo, unaona. So ile time mimi nilikuwa na decide sasa kukuja na huku, kuna msichana nilikuwa nakaa na yeye, na huyu msichana sasa alikuwa anaangalia mtoto wangu. Mi nikafikiria huyu msichana acha nimwache Nairobi na nimwachie mtoto wangu akuya na namwangalia, na nikaambia babangu, nikamwambia mi mtoto wangu nitamwacha Nairobi na nimwachie sasa huyo msichana. He, babangu aliniuliza, wewe uko na akili mzuri wewe? Hivyo ndivyo babangu aliniuliza, mtoto uachie nani? Ah? Nikamwambia hapana, mi naona sitaki nikuwekelee mzigo. Akaniambia hapana, mtoto utaachia ati mtu cause mtu amekuja amekuangalilia mtoto, mmekaa na yeye unamuona ni mzuri, maybe ni mzuri vyenye uko hapo, but ukitoka hatakuwa mzuri kwa mtoto wako, unaona.
Yes.
So mi nikakaa chini na nikafikiria, nikafanya mahesabu na nikaona ukweli babangu ananiambia vizuri. Mi nilichukua mtoto wangu na nikampeleka nyumbani. Kumpeleka nyumbani, hiyo time hakukuwa sasa na mtu nyumbani, so ilibidi sasa aende na aende sasa na huyo msichana wakae nyumbani, unaona. Hivyo ndivyo ili happen. Na sasa mtoto alikuwa sasa under care of my father, cause kila jioni babangu anakuja anamwangalia, unaona. And each and every time, acheni niwaambie, mi I make sure mi hununua credit, unaona, na umake sure na yani nikisikia tu mchana nimemiss, nachukua tu credit na mkono napiga simu, unaona. I always make sure I call video call, naongea na yeye, picha natumiwa, unaona, because I have to be responsible. I have to be responsible. Tukue responsible na pia make sure watu wenye unaachia watoto ni watu wazuri.
Okay, alafu guys, kitu ingine, tukue very careful na marafiki na pia our relatives. Vile tu mmesikia, maybe we utacheka na mtu na hata hujui anakupangia nini. Utaambia rafiki yako, mi naenda majuu, naachia watoto. Juu mimi ile kitu yenye najiuliza, ama watoto waliekewa poison tu na mtu na maybe jirani ama mtu yeyote, mnaelewa hizo vitu, lakini hii kitu haieleweki kabisa kabisa. Hata ma relative, your cousin, you have to be very careful about them. Sio watu wote wenye unaona ukicheka nao wakikuchekesha, we unafikiria wanakupenda. Wengine hata wanafuata maisha yako waone vile watazima hiyo nyota yako kabisa kabisa. Kuna watu wabaya. Hata I always tell my friends they better have a genuine enemy than a fake friends. Fake friends wako wengi sana na hata huwezi wajua, ni vigumu sana kuwajua, not unless you are a psychotherapist ama psychologist. Lakini sasa hii mahali tunaishi, hata nyinyi wenyewe mnaona vile Kenya kunaenda. Mtu anaenda kuvisit rafiki yake ama boyfriend, unasikia amerushwa kutoka kwa ghorofa, ameuliwa, amepatikana kwa mto kama amerepiwa, eh? Hizo vitu zimetrend kwenye mitandao. So mimi saizi mimi naona hakuna mtu wa kuamini, hata hao wenye mnawaita wazazi ama maybe wazazi wengine ni kama shetani yani. Yani imagine mamangu mwenye amenizaa nikamwachia watoto wangapi? Watatu wangu. Mtoto, how comes mtoto wa kwanza amekufa mamangu hajaniambia, wamemzika. Mtoto wa pili yani mtoto, kwani hiyo ni ugonjwa gani? Vile tu Susan amesema, ni ugonjwa gani yenye ili affect tu watoto wangu pekee, na hata hamkuniambia nitume pesa ya hospitali? Na hata kuna kuanga na emergency call, unapiga tu emergency call na inakuanga ni free, watoto wanakujiwa haraka haraka you know guys, kids are very innocent, very innocent. Mimi hata sijui kwa nini mnasumbua watoto. Na hii kitu si eti hii ni first incident. Leta hata tusiende mbali, hata Kenya kwetu kuna watoto wa peshi wenye walichomekea kwa nyumba, eh? Yaani moto all of a sudden, mtu imagine bwana ya pesha ametoka tu hapo nje, jua kukukuwa na stima, aliacha sijui kakendo kama kamewaka.
Sijui ni nini ilikuwa hapo kwa nini. All of a sudden nyumba imelipuka, sijui nyumba imeisha na moto, watoto wamekufa, sijui nini. Aya, juzi tu mtoto mwingine amerepiwa. Susan, si unajua hiyo kesi, ule mtoto mwenye alirepiwa, sijui kama nyinyi mnajua, na akakatwa sijui kishingo. Mtoto mdogo huyo, mtoto alikuwa na Susan, huyo mtoto alikuwa na miaka ngapi?
Tatu alikuwa anaingia mwaka wa 4.
Wacheni hata tusiende kimbali ati Uganda, kwetu Kenya. Sisi wenye Gulf tu, yani mtu anatoka Kenya anaenda kutafutia watoto wake. Watoto wenye alienda kutafutia anapigiwa simu anaambiwa watoto hawako, wamefanya hivi, mara wamefanya hivi, eh? Si hata huko Kenya kwetu mshosho anatoa mtoto macho. Shosho, yani shosho yangu ananitoa macho, eh? Watoto wako innocent. Ni nini mnaitisha watoto jamani? Jackson, twende nalo.
Yes. My sister, umetaja kitu kama umetaja msichana kwa jina Pesh mwenye watoto walichomekea kwa nyumba akiwa ameachia bwana yake Kenya, aende atafute lishe bora akiwatumia wakilamba bata. Bahati mbaya watoto bwana akawacha kwa nyumba na wakachomekea kwa nyumba. Oh my God. Oh my God, ladies and gentlemen. Inasemekana ya kwamba huyu jamaa bibi ndiye alikuwa anamtumianga pesa ndiye alee nayo watoto, alafu yeye mwenyewe anatoka anaenda anatafutililia pia huko Kenya. Pia unajua pesa ya Saudia ni kidogo sana. Watoto walipochomeka, yeye waliweza kupasha mama ya watoto, hii ndio kitu imefanyika, na watu wakajaribu hata kureach out mdozi huu msichana yenyewe, msichana naye huyu mdozi naye yenyewe akareason akaona akaalau msichana kuenda kuzika watoto wake. Nataka mnisikilize vizuri ladies and gentlemen, na mmeambiwa wazazi wengine ni wanyama, wazazi ni wanyama. Usi ati juu wewe ni mzazi inamaanisha ati uko sawa. Hapana, kuna wazazi wametoka from hell, parent from hell. Baada ya huyu msichana kukuja Kenya, alichangiwa pesa mingi sana, karibu 500,000. Wa TikTokers, watu wa Facebook wakawabadilishia maisha, wakazika watoto vizuri, mpaka huyu msichana akaambiwa usirudi Saudi Arabia, unataka kufungua biashara. Wakakombolewa nyumba mzuri, nyumba poa sana, na wakaanza maisha. Na hapo ndio mahali sasa true color za wazazi zilianzia. Tunajuaje kama hata ni hao wazazi ndio walichoma hao watoto? Unajua hao wazazi waliita huyu kijana kando, akamwambia, you know what, tunataka uachane na huyu mwanamke. Bwana akakuwa zile za what do you mean mom? Yes, tunataka uachane na huyu mwanamke. We are not happy about this woman. This is a evil woman. Tunajuaje kama huyu mwanamke ndiye alitoa watoto wake sacrifice? Wakageukia huyo msichana. Na walipomgeukia msichana akauliza ni nini mbaya? Mbona mimi mnaniuliza na mimi sikukuwa? Mwenye mnafaa kuuliza watoto nini iliyofanyikia ni baba ya watoto, sio mimi. I wasn't around. Akasema listen and usibishane na sisi. If it wasn't for you, hao watoto wangekuwa uhai. Kama ungeenda hiyo Saudi Arabia, watoto wako wangekuwa uhai. But watoto walikufa kwa sababu ulienda Saudi Arabia. Na wakaambia kijana achane mwanamke, she's an evil woman, atafute mwanamke mwingine, ama kama hana mwanamke atafutiwe.
Jackson,
Na mwanaume mwenyewe naye badala hata sympathize na bibi yake aone hata amepoteza watoto, the guy left the lady. The guy left the lady. Na saa hiyo alituacha huyo msichana, ulipoteza watoto, hauna bwana, you have nothing in this world. So guys, yes please.
Jackson, Jackson.
Yes.
Kwani nani Pesha alikuwa Saudi ama alikuwa Qatar?
Alikuwa Gulf. Wakati hiyo story ilikuwa ina happen, wakati hiyo story ilikuwa ina happen, I wasn't that active kwa mitandao, nilikuwa naiona but I wasn't that active, but najua alikuwa Gulf.
Alikuwa Saudi.
Juu hii story nilikuwa naisikilia kwa TikTok but sikuwa naifuatilia. Si alikuwa Saudi?
Jackson, nataka point of correction. Okay, Susan, let's go.
Pesha alikuwa Saudi and venye alidelay kurudi, boss akamublock. Alikuwa Saudi. Boss alikuwa anatarajia aende Kenya amalize shughuli zake and then arudi. Vile alidelay kurudi, akablokiwa.
Okay, Jackson, niko kwako. Ilikuwa inasemekana dada Sara, sijui kama unajua dada Sara mwenye alichangisha sana pesa ya kina Pesh.
Huyo dada Sara ni yeye alifanya nani huyu bwana ya Pesh adivorce na nani na Pesh, sio wazazi.
Alifanya aje? What do you mean by alifanya? What do you mean? You know, sielewi. That's why nawaelezea hii story ikifanyikanga, sikuifuatilia. Nilikuwa naisikilia tu, but sikuifuatilianga wakati huo. I wasn't that active kwa mtandao.
Ilikuwa inasemekana nani Pesh alikuwa anasikiza TikTokers badala focus na bwanake, alifocus sana na TikTokers, na hivyo ndio walikuja wakadivorce.
Sasa mimi nilisikia vitofauti na wazazi, they never even bothered. Juu wazazi wanafaa kuelewa, wazazi ni watu wenye wako na ufahamu, they represent God. Bwana, wazazi wako na right ya kukatisha kijana wao chini, waambiwe acha mchezo.
Yeah.
This is your wife, alienda nje kwa sababu yenyu na watoto wakati wamekufa. Hii ndio time anakuhitaji the most. So you cannot leave her because of sijui nini, mambo za kusikiza. Watoto walikufia kwa mikono yako. Huwezi laumu mtu mwenye hakukuwa ati kwa sababu ya kuwa watoto. So my dear, even wazazi wakati huo walikuwa hivi. Mi kulingana na venye nilisikia, mwanamke wa mtandao hawezi kukuja kukufanya kuachana na bibi yako. Hiyo ni upuzi na hizo ni story tu mnaambiwa. Wazazi ndio walikuwa the reason. Hizo ni story tu mnaambiwa tu, ile kufunikia funikia. Mimi ni mjinga sasa hivi, wewe ni bibi yangu, nimeenda kufanya kazi, umeniachia watoto. Saa hii wakati watoto wangu wamekufa nikiwa mikononi mwangu, wamekufa kwa mikononi mwangu, wewe ni bibi yangu. Ninalia nikilia nikikuongelesha na wewe ukilia, baba, kwa nini umenifanyia hivi? Kwani ungeangalia watoto? Nakubeg kila siku. Naambia mama, sikupenda kwangu. Sasa tena nikuache hiyo, sasa nitakuwa nafanya nini? Nitakuacha aje tena? Badala nikupende zaidi. Nikuzalisha watoto wengine hata kama ni double ya wale watoto walikufa, ninakuacha. Because of a woman kwa mtandao mwenye umesikia. Ah, hiyo hapana. Hiyo mi kwangu it makes sense. Wanaume wengine ni wajinga basi. Kama hivyo ndio ilikuwa then, wanaume wengine waja grow. Yes, please.
Lakini Jackson, mimi I think sisi wenye tunatokanga Kenya kukuja, sisi wanawake tunatokanga huko kukuja Gulf, tunakwanga tumeandamwa na maadui kona zote. Like hii side tuko nao, like maadui wametuzunguka hivi, na maadui wengi ni wale wa pale nyumbani. Ona kiini inakuwaka pale nyumbani kwetu. Kuna huyu mwanamke tumenguzia hapa na Ivano, alikuja Saudi and then mtoto wake akauliwa. Mtoto wa miaka 3 akarepiwa, akakatwa shingo, masikio akatolewa, amevunja vunjwa, mtoto amekufa hivyo. Mamake alikuwa amekaa wiki 2 Saudi. Hata sidhani kama sahii amekubaliwa kurudi Kenya. Wiki 2 Jackson, mtu hata hajalipwa salary ya kwanza na already washamrepia mtoto, kukata shingo, kutoa masikio na kuua. So mimi shida zetu zinaanzanga pale nyumbani. Mimi hata family members wengine sijui, I don't know. Shida mingi hutukanga nyumbani.
Susan, Susan, unaona hivyo umesema hata huku Iraq kulikuwa na msichana last month. Mtoto wake alikuwa 12 years. Imagine alidungwa na anko yake. Alidungwa kisu akakufa. Huku Iraq, alikuwa huku Iraq. So kuna shida kubwa mambo ya so
Hata hii story.
Yeah, so Suza, nani Lucy, kuna familia zingine brothers kwa masisters wanakuanga na ujinga mingi sana, especially hizi familia zenye zinatoka kwa watu wanavuta bangi.
sad.
Unajua bangi za siku hizi si kama zile za kitambo. Bangi za siku hizi zimechanganywa kwa kitu kingine ndani, kama zile ziliharibu Reisi. Zimechanganyishwa kaka nini ka miadarati ndani. Hii bangi ukikula alafu uone mtoto wa sister yako kwa boma anakula, unaonanga ni kama hiyo chakula anakula, kama angekuwa hapo wewe ungekula hiyo chakula, wewe ndio ungekula. Unaanza kuona ni kama ni burden kwa boma, unaanza tu kuchukia huyo mtoto. Kuna watu mimi huona wanaua watoto kwa sababu wana feel wivu. Ni kwa sababu si kupenda kwao, ni sababu ya zile vitu wanatumia. Kuna familia ziko hivyo, kwanza huko kwetu, kwanza kuna wengi sana. Wataki kwanza mtoto amezaliwa nje na mtoto kwanza mama yake hajui baba ya mtoto. Kuna kuanga na kisirani, alafu vijana wa hiyo boma wakwe ni wale wavuta bangi. Wanaweza fanyia mtoto wako anything. Wanaweza fanyia mtoto wako anything. Alafu unajua pia siku hizi kwa mitandao pia watu wanadhani ati ukiua mtu unapata mali.
Wengine hata wanaenda kwa Facebook hizi ma memes hizi nini zinakuwa kwa nini kwa Facebook za Illuminati sijui nini. Wanaendanga unakuta wameingia wamedanganywa, ua mtu lete damu. Yeye hata hajajua, hajafuatilia vizuri Illuminati inafaa kufuatiliwa aje. Yeye amepata tu kitu kwa Facebook na amefuata na ameambia uwe alete damu. Yeye anaenda tu anaua, alafu akishaua akienda kutuma message aseme nimeua na ndio hiyo picha. Anakuta hata huyo mtu hata hayuko. Kumbe yeye ameua tu mtoto kwa kitu hata hajui. Yeye kuna ni bangi ilimuonyesha. So guys, ndio maana nilikuwa nawaelezea guys. Tukue tu careful mazee. Wasichana pia saa zingine before uende Gulf, fikiria sana. Fikiria sana. Kuna siku hizi hata nimeona children's home school siku hizi watu wasichana walikuwa Gulf wengi wamerudi Kenya, wamefungua manini ma daycare. Mtu amekubali wasichana wote wenye wako Kenya na wana wazazi wanaenda wanataka kwenda kufanya kazi Gulf, wanawaachia watoto. Wakishawaachia watoto, wewe utakuwa unalipa school fees na utakuwa unatuma pesa fulani kila mwezi. Hivyo tu ndio mnaelewana hivyo, na wanalinda watoto wengi siku hizi. Hivyo ndio naona watu wengi wanafanya siku hizi. Stress tu wazazi. Mama yako my friend, wakati umeenda huko, mama yako hawezi kulelea watoto, hawezi. Watoto wako watalala njaa, mama yako ataenda ataleta wanaume kwa nyumba. Wanaume, kuna wazazi walevi huku nje. So guys, please, before uende Gulf, tafadhali think about your kids first. Gulf is not for everyone. Yes, please. Thank you.
Alafu guys, kitu ingine, kuna wazazi wengine unaona sasa kama ukiambia mzazi unalipwa 30,000 anaona kama unamdanganya. Like nimekumbuka ile story ilikuanga ya Joki, alikuwa anaitwa Joki, ule mtoto wake aliuliwa na rafiki yake.
Ni mgani huyo? Ule mwenye wa VOO TV, Mama Devi.
Mama Devi, nimekumbuka hiyo story. So Mama Devi yeye ana wazazi, alikuwa amebaki na shush na mtoto wake alikuwa amemwacha kwa bwanake. Bwanake ikakuja akashikana shush akachukua mtoto, shush akakuja akaanza kutesa mtoto, sijui mtoto akapelekewa sasa huyo beshte yake mwenye alimuua. Unaona? So saa zingine mimi hii kitu, yani hii kitu ya ma step mothers, ama maybe wewe kuangaliliwa mtoto na maybe kazini yako ama maybe mtu mwingine, hiyo kitu pia sio, nimefuatilia nikaona sio mzuri. Hao watu hawatapenda mtoto wako, na the more utakuwa unawatumia pesa, hata hawatakuwa wanashughulikia mtoto wako vile unataka. They will be misusing your money, eh? Imagine vile Mama Devi alikuwa anatuma pesa zote mpaka anabaki kama ana kitu, na bado huyo shush anamwambia hii ni pesa ngapi unanitumia, hii ni pesa ngapi sasa na ametuma pesa yote hata hajabaki na shilingi. Hii kitu ya alafu kitu ingine guys, unapata kama ulikuwa umedivorce, alafu ukaacha watoto kwa mamako mwenye amekuzaa, unapata ukishaenda majuu au watu sijui wanajuanga aje wa ile side ingine, unapata ni kama kuna watu wabaya my friends. Siku hizi Kenya kuna watu wabaya, eh? Yaani watu unaona tu wanafuata watoto wako juu mlidivorce, anafanyia watoto wako kitu mbaya, hata anaweza pea watoto wako kitu mbaya waende wakakufie mbele juu anajua ulimudivorce, umeenda sijui umeenda majuu ni kama utakuwa milionea, eh? Sasa ni kama anasikia wivu, anajua ukirudi utachukuliwa na mwanaume mwingine, unaona vitu kama hizo. So hii kitu ni ukweli vile mmesema.
Yeah, so
Alafu Ivano, acha ni sorry Susan.
Ongea.
Okay, nilikuwa nataka kusema unajua pia it's good to talk on all sides. Si poa wasichana.
Susan, hebu tuendelee. Lucy amehang.
Sorry. Internet yangu iko na shida kidogo. So watu wengine wanakuja raha huku kila wakati, like kupost picha and they don't send money back at home. Unaona, wazazi wengine pia, watu wengine wanaweka wazazi hizo vitu kwa roho zao. Unaona, For sure that hiyo si kitu poa. Mi najua watu wengi wazazi wao wanateta, they don't send money back at home and they don't even let their parent understand good ati maybe hupati pesa. Unaona, nasemaga kama unakosa sema sina, unaona, but si watu wengine kuja kukulalaha huku but they don't send money back at home. Nimesikia kuna msichana nilisikia, huyo msichana alisema ati alirudi nyumbani, sijui ilikuwa hata sijui ilikuwa 10K. 10K ndio alienda akapata, ndio tu alikuwa nayo. Unaona, kazi yake alikuwa keboi. I think mlisikia hiyo story, ilikuwa kwa Ringogi. Unaona, kazi yake, na anakuja tu anakon vizuri. Yeye alikuja raha, but anasahau watu wenye wako nyumbani. Unaona, it's really really sad. It's good to be responsible pia sisi.
Yeah. So guys, tukimalizia chenye mi naweza ambia watu tukumbuke watoto, na kama Mungu akubariki na wazazi wazuri wanakuangalilia watoto wako vizuri, ombeanga hao wazazi sana. We still have hawa wazazi wazuri wanatuangalilia watoto vizuri, unapata hata mtoto shida. Waombee sana waishi maisha life refu, like waishi maisha mazuri, wakuwe tu na afya mzuri. Juu siku hizi si rahisi kupata mzazi atakuangalilia mtoto vizuri, hakuna. Wazazi wa siku hizi ni madotcom, venye Jackson amesema, utapata mzazi ni pombe, aende starehe zile chama zao, area spend 2 hours kwa chama huku akipiga moshene kuliko a spend 10 minutes akipea mtoto wako chakula. Like nowadays wazazi ni .com, okay, hawataki stress nyingi. So kama mzazi wako bado ni mzazi anakuangalia mtoto wako vizuri, muombee sana guys, na tukumbuke kuombea watoto wengi Kenya. Tuweke watoto sana kwa maombi, tuwaombee. Hawa watoto wanataka ulinzi sana, na ulinzi pekee wataipata kwa Mungu. Hakuna binadamu atakulindia mtoto wako vizuri. Mungu tu ndo ako na hiyo power ya kukulindia mtoto wako vizuri. So thank you so much guys for joining us.
Thank you so much guys. I hope kila mtu amelearn kitu na mtaweza kutafakari hayo before uende Gulf. Fikiria kwanza if that is what is good for your kids. Usiache tu watoto kwa shida. Ni heri hata ukae Kenya utesekange na watoto wako. Siku moja Mungu atakutoa kwa mateso. Labda watoto wako ndio watakuja kubadilisha maisha yako. Pesa ya Gulf haiwezi, but pesa ya Gulf ni kidogo sana kama huna mtu anakulindia watoto vizuri. Utafika Gulf huko utakuwa unalala tu na stress, na hata jeneza zingine unaona hata jeneza zinatoka huko, wengine wanakufa tu, wanalala tu, wanakufia tu kwa usingizi. Mtu anaamka tu chini sababu ya stress na anakufa. So please, before uende Gulf, Gulf ni utumwa, ni mahali penye wanataka mtu mwenye ako na akili timamu, si mtu mwenye anapewa pressure huku na kule. So guys, mimi nimefurahia hiyo topic venye imeenda, mmelearn kitu. Ya, kama kawaida ni mimi Jackson 254, tuko na Ivano TV hapo, tuko na Susan Elian na tuko na Lucy Daniels Channels. Guys, it has been nice having you. Please guys, tafadhali msisahau kulike na kucomment pale na pia vile vile kushare guys. Thank you so much guys and God bless you. Mwah.
Much love.